Nyuma tulizoea kutumia makaratasi, mfumo ambao ulikuwa na milolongo mingi, mfumo ambao ulikuwa na mianya mingi ya rushwa, lakini pia ulikuwa unapoteza muda mwingi kwa Watanzania kuja kuomba umeme. Sasa TANESCO imekuja na mapinduzi makubwa. Mfumo huu wa kidijitali wa NI-KONEKT ni mfumo ambao, Mheshimiwa mgeni rasmi, mteja anaomba umeme kwa kutumia simu yake ya kiganjani, kutumia kompyuta ama kifaa kingine chochote kile ambacho kina internet na kifaa ambacho hakina internet kwa maana ya simu zile za kiswaswadu. Na mteja anaomba umeme na kuunganishiwa umeme bila kufika katika ofisi za TANESCO kwa ndani ya siku 4. Kwa hiyo ni mfumo ambao unalenga kuokoa muda kwa Watanzania, unalenga kuondoa mianya ya kufahamiana fahamiana. Ili uunganishiwe umeme lazima umfahamu mtu TANESCO, hii haipo tena. Na wale vishoka, huu ndio mwarobaini wao.
Naamini kwa jitihada ambazo mnazifanya kama TANESCO na wadau wengine, na hili mtaliweza. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, kwa sababu sisi ni watendaji, tuone tuje na solution kama ambayo umekuja nayo hii. Tutafanyaje kufanya umeme wetu uwe stable? Maana umesha mconnect, tutaongeza watu wengi sana watapata umeme kwa urahisi kwa muda mfupi. Lakini kama hautakuwa stable pia ni changamoto nyingine ambayo tunatakiwa tuitafutie majawabu. Hili pia niwaachie kama changamoto ya kuona namna gani tutaufanya umeme wetu uwe stable. Na ninatamani sana mtakaoanza nao wateja hawa kwenye programu hii ya NI-KONEKT wapate mita za kidijitali, ili kusudi iwe kama kingamuzi cha nani cha visimbuzi vya nani vya TV, kwamba ukinunua tu umeme wako unawaka, kuliko hii ya kwenda kubonyeza namba sijui imefanya nini. Na yenyewe itakuwa ni jambo la msingi sana. Tulishaona matamanio ya Mheshimiwa Waziri January Makamba alishalisemea hili, na kwa wizara hii mnavyoenda hivi, naamini hata hiyo mtalifanyia kazi mapema sana, ili wateja wetu hawa waenjoy maisha ya kidijitali. Baba uko sehemu fulani, umeme umeisha nyumbani, sio lazima ukaunganishe nyumbani, hapo hapo nanunua ngome inaeleweka kule nyumbani. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ambalo pengine huko mbele ya safari mtatuita tena kuja kutuambia kwamba mmefanikiwa na hili, na mimi sina wasiwasi na hilo.
Mfumo huu unakwenda kumrahisishia mteja kupata huduma kwa urahisi. Mfumo unaokoa muda. Kama ambavyo tunafahamu, katika kipindi kilichopita ilikuwa ni lazima mteja afunge safari huko aliko kuitafuta ofisi ya TANESCO, kuchukua fomu, kujaza fomu na kuirudisha ili kuomba umeme. Kwa jambo hili, taarifa za mteja kuhusiana na kuhitajika kwa umeme itakuwa ni ya sekunde, itakuwa inafika TANESCO na kufanyiwa kazi. Lakini kama ambavyo tumesema, mfumo huu unakwenda kurahisisha au kuondoa kabisa suala la vishoka, watu ambao hawakuwa waaminifu. Wengi wao walikuwa wanajifanya ni watumishi wa TANESCO, walikuwa wanajifanya wana mawasiliano ya moja kwa moja na shirika la umeme, na wao walitumia fursa hiyo kuwadhulumu watu fedha, kuwalaghai na kuwaibia. Kwa hiyo mfumo huu sasa unakwenda kurahisisha mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mteja na TANESCO. Lakini inaongeza ufanisi wa upatikanaji wa huduma ya umeme. Hili nalo ni jambo la kujivunia sana. Tunaongeza ufanisi wa upatikanaji wa huduma ya umeme. Ndugu watumishi wa TANESCO pamoja na viongozi, tunayo kila sababu ya kuendelea kuwapongeza TANESCO kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, ambayo sasa inakwenda shirika linakwenda kidigitali kwa maana ya kwenda na wakati na mwendo wa dunia. Na kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwamba mfumo huu utafanya kazi kwenye simu za aina zote. Hatutategemea simu za aina fulani tu, hata zile za tochi kama ya kwangu, tunaweza tukajiunga na mfumo huu na kupata huduma kwa haraka. Pamoja na maelezo hayo ya utangulizi, labda tu nizungumze kwamba bado shirika litahitaji mapinduzi ya kifikra ya watumishi wake, kwa sababu mfumo huu unaendeshwa na watu na unahitaji response ya watu wakati mwingine ili kupeleka huduma kwa wateja. Kwa hivyo tusitegemee tu mfumo peke yake, kwa sababu nilikuwa najaribu kuzungumza na meneja hapa, nikawa ninamuuliza mfumo ndio utakaopeleka nguzo za umeme, mfumo ndio utakaokwenda kuunganisha umeme? Hapana. Mfumo unarahisisha kupatikana kwa taarifa, lakini bado nguvu kazi, uadilifu, utumishi uliotukuka, ufanyaji kazi na umakini wa watumishi utaendelea kuhitajika. Kwa hivyo ni muhimu tujue TANESCO, mfumo unaturahisishia sisi kupunguza foleni ofisini, lakini inawezekana kama hatutabadilika hautaturahisishia sisi kufikisha nguzo mapema kwa wateja. Rai yangu ni ipi katika hili? Bado tunahitajika kuendelea kufanya kazi usiku na mchana kufikisha huduma kwa wateja wetu. Taarifa nilizonazo mimi, wateja wengi sana hatujawafikia, lakini wamekushaomba umeme. Pengine walikuwa wanaomba umeme kwa mfumo wetu wa zamani, lakini wapo ambao watakuwa wanaomba umeme sasa. Nimeambiwa kwamba serikali imejiandaa vizuri, shirika limejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba vifaa vinakuwa vinapatikana kwa haraka, na nimeambiwa ndani ya siku 4 mteja atafikishiwa umeme akiwa amejiunga au ameomba kwa huduma ya NI-KONEKT. Inawezekana ikawa sawa, na kama ikiwa hivyo basi tutakuwa tumefika kwenye mapinduzi makubwa sana. Hongereni sana TANESCO.
Mteja niliyeomba umeme juzi kushinda jana, nimeunganishiwa umeme ndani ya masaa 36. Wakati ninaelekezwa kwamba wanakuja kunifanyia survey, sikutarajia kwa sababu ya uzoefu. Mimi ni mteja wa TANESCO, nina zaidi ya sehemu sita ambazo nina huduma hii ya TANESCO, lakini hii ilikuwa ni huduma ambayo ni ya kushangaza, sikutarajia. Na ninaomba niwaambie TANESCO mmefanya mapinduzi makubwa sana ya kihuduma. Mfumo mliotumia sasa hivi ni mfumo rafiki ambao unawataka sasa TANESCO wajipange, kwa sababu kutakuwa na mafuriko makubwa ya wateja. Sasa inabidi kuhakikisha kwamba mteja anayekuja tunachokisema kweli kinatekelezwa.